Naomba vifaa tiba, hapana. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri, kazi hii ambayo tunakwenda kuifanya na kuhakikisha jimbo letu la Singida mjini, na sasa tunataka tuweke malengo makubwa ya jimbo hili kuwa jiji likiambatana na jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Robert Chacha Maboto. Mheshimiwa Anton Albert Mwantona ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji. Lakini niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kwanza kumpongeza sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania akisaidiana na makamu wa rais na waziri mkuu wetu Majaliwa Majaliwa Kassim. Lakini kipekee nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI pamoja na wasaidizi wake wote wawili na katibu mkuu na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanayoifanya hasa ya kwenda kusimamia miradi ya fedha hizi nyingi ambazo tumezipata kwenye halmashauri zetu. Hongera sana waziri na timu yako, tunakupongeza sana. Lakini tunawaomba wananchi wako wa jimbo lako watusaidie kuendelea kukuombea, na sisi tunakuombea kwa kazi unayofanya kuwaletea maendeleo wa Tanzania pamoja na wasaidizi wako. Hongera sana Mheshimiwa Waziri wetu. Lakini pia tumpongeze pia CEO wa TARURA kwa kazi nzuri anayoifanya kusimamia katika kitengo hiki cha TARURA. Kwa kweli mimi nasema Mheshimiwa wabunge wenzangu, anafanya kazi nzuri na tunaomba sasa aongezewe fedha maradufu ili aweze kukamilisha kwenye halmashauri zetu kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, nikuombe pale upande wa afya pale Mawande, kijiji hiki cha Mawande ni kijiji kimoja kikubwa sana, kina wakazi wengi sana, hatuna zahanati. Wananchi wale wametoa eneo lao, wamesomba mawe, wamesomba mchanga huko pale. Nikuombe tupate fedha ili wananchi hawa waweze kujengewa zahanati ili waweze kupata huduma iliyo karibu zaidi, itakupendeza sana. Lakini vile vile katika kata ya Utengule eneo la Ikelu nao pia wamekusanya mawe mengi, wamekusanya mchanga, wametengeneza barabara mpaka kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Nikuombe tupatie fedha ili wananchi hao waweze kujenga kituo cha afya ili huduma iweze kuendelea kutolewa pale. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Makambako, kata ya Mji Mwema, katika bajeti hii tunayokwenda nayo, nikuombe sana tupewe eneo wanalo walishatenga, hawana fedha. Nikuombe sana tupate fedha za kuanzia au za timu nzima ya kujenga madarasa milioni 600, utakuwa umetusaidia sana katika kata yetu ya Mji Mwema. Wenzangu wameongelea habari ya madiwani, niliongea kipindi kilichopita, nirudie tena na mimi kusema Mheshimiwa mafiga yanakuwa yamekamilika. Tukuombe sana katika mipango yako. Tunashukuru serikali kwa kuwapa bima ya afya, ni jambo jema, mmefanya jambo jema nzuri sana. Sasa mkae muone namna ya kuwasaidia kuongeza posho za madiwani, kuwapa posho wenye viti wa vijiji, ili timu hii iweze kusimamia katika fedha zinazopelekwa huko za maendeleo vizuri katika maeneo yao. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, na hili naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Sipendi kugombana na taasisi za dini. Kuna mtu mmoja nilimsikiliza juzi juzi hapa akielezea namna ambavyo amesema CCM katika kipindi kinachofika cha uchaguzi CCM tunaiba kura. Nadhani wote mlilisikia hili. Sasa Mheshimiwa Spika, nasema kwa uchungu mkubwa, mimi nimeshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Na waheshimiwa wabunge wote hapa wameshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Rais alishinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Huyu aliyezungumza maneno haya anataka kutugombanisha na wananchi. Tumeshinda, na ndio maana hata jimbo la Sumbawanga tumeshindwa, ameshinda Chadema. Nkasi ameshinda Chadema. Kwa hiyo kuelezea jamii kwamba CCM wanaiba kura si kweli. Tunashinda kwa kishindo, watu wanakubali kwa sababu ya haya yanayotekelezwa. Kama hivi kwenye maeneo yetu, Rais amepeleka miradi mingi, amepeleka fedha nyingi za maendeleo, watu wanakubali kwa kazi zinazofanyika, ndio maana wanatupa kura nyingi. Na ndio maana juzi wakati nachangia, Mheshimiwa Spika, nikasema Rais akakope tena fedha ili zifanye kazi za kujenga nyumba za walimu, za watumishi, zijenge vyoo na kadhalika na nini. Na ndio nikasema Mheshimiwa Spika, na ndio maana Asas, nilisema siku ile hapa, Asas wa Iringa ameunga mkono jitihada za mama, na ndio amesema anajenga darasa moja pale Makambako. Mbunge wa Mbarali naye akaunga mkono jitihada za mama za rais, anajenga darasa moja pale Makambako. Haya ndio yanayofanya watu watuchague kwa sababu ya kazi zinazofanyika. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye mitandao watu wameelezea jambo ambalo unashangaa.